Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jazallahu shaykhana alfadil ala ma qaddama min khairin wa khitaba, فنسأل الله سبحانه وتعالى أن يجعل ذلك في ميزان حسناته وأن ينفعه الله تبارك وتعالى بها يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala alipe kila la kheri mashekhe zetu kwa yale ambayo wameyatanguliza. Wameyazungumza maneno mengi sana ambayo hayahitaji taaliki yoyote, pengine kuyatia taaliki kwetu tutayatoa nje ya uhalisia wake. Lakini katika dakika mbili hizi ambazo zimebakia, niliomba nigusie mambo ambayo yana munasaba katika yale ambayo wameyazungumza mashekhe wetu hawa bora, jazahumullahu khairan, nayo kwamba katika kuhudhuria kwetu katika muhadhara huu wa mashekhe zetu tumepata fawaidi nyingi sana ambazo zinafungamana na dini yetu, kwa sababu yule ambaye siku zote atakuwa anahudhuria katika majalis za ilmu hafanani wala hawi sawa na yule ambaye hahudhurii katika majalis za ilmu, kama alivyosema mmoja katika wasemaji, yabna alkirami ala tadnu fatubsira ma qad haddathuka faman ra'in kaman sami'a, ewe mtoto wa wakarimu, kwa nini usihudhurie ukaja ukayaona yale ambayo huenda watu wakikuhadisia? Faman ra'in kaman sami'a, kwani hawi sawa yule ambaye aliyejishuhudia yeye mwenyewe akaona na yule ambaye aliyehadisiwa. Kwa hiyo hii ni fursatun adhimatun, ni fursa iliyokuwa kubwa ambayo tumeipata kuja kuyasikiliza yale ambayo wametufaidisha wageni wetu, mashekhe wetu, jazahumullahu khairan. Na ukiangalia mashekhe zetu wote wawili wamesisitiza sana katika swala zima la kutafuta alilmu shar'i, kwa sababu yale yote ukiangalia waliyazungumza mashekhe wetu hawa bora, ukiangalia asili yake yanapatikana katika swala zima la kutafuta elimu ya kisheria. Huwezi kuipata khashia ya Allah subhanahu wa ta'ala hali yako wewe ni jahil, ni mjinga, huelewi ahkam zile ambazo zinafungamana na dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala katika Qur'an akamwamrisha mtume wake sallallahu alayhi wasallam amuombe ziada katika swala zima la kutafuta elimu ya kisheria. Akasema subhana, wa qul rabbi zidni ilma, anamwambia Muhammad, sema ewe Muhammad, ewe Mola wangu nizidishie elimu. Al-Allama Ibn al-Qayyim rahmatullahi ta'ala alayhi wakati anaifasiri aya hii akasema, kafa bihadha sharafan lililmi an yas'alahu mazidan minhu, ay min al-ilm. Akasema imetosha kwa hili utukufu wa elimu Allah subhanahu wa ta'ala humwamrisha mtume wake sallallahu alayhi wasallam amuombe ziada katika elimu. Ndiyo maana al-Imamu al-Qurtubi rahmatullahi ta'ala alayhi wakati anaifasiri aya hii akasema, law kana shay'un ashrafa min al-ilmi la amara Allah subhanahu wa ta'ala an yas'alahu, la amara Allah subhanahu wa ta'ala nabiyahu an yas'alahu mazidan minhu kama amarahu an yastazidahu min al-ilm. Imamu al-Qurtubi anasema lao kungekuwa kuna kitu ni kitukufu zaidi kuliko suala la elimu, la kutafuta elimu ya kisheria, basi Allah subhanahu wa ta'ala angemwamrisha mtume wake sallallahu alayhi wasallam Amuombe ziada katika jambo hilo, kama vile ambavyo Allah subhanahu wa ta'ala amemwamrisha mtume wake sallallahu alaihi wasallam amuombe ziada katika elimu. Kwa hiyo ukiangalia maneno ya mashekhe wetu hawa bora, ukiangalia yote, basi natija yake, ukiangalia asili yake, natija yake yanapatikana katika kutafuta elimu ya kisheria. Hayawezi haya masala ambayo waliyataja mashekhe zetu wa bora ukayapata kiwepesi wepesi kama itakuwa hukai katika majalis za al-ilm ukawa unatafuta elimu ya kisheria. Utaujuaje ukhuwa ule ambao wa ukweli? Utajuaje taamul, ule muamala ambao unaamiliana na ndugu zako wa Kiislamu? Huwezi kutambua kwa sababu utakuwa ni mjinga, huelewi hukumu za Allah subhanahu wa ta'ala. Na ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala akafananisha au akatofautisha wale ambao wanajua dini ya Allah subhanahu wa ta'ala na wale ambao hawajui. Akasema subhanahu wa ta'ala, qul hal yastawi alladhina ya'lamuna walladhina la ya'lamun innama yatadhakkaru ulul albab. Sema ewe Muhammad, waambie hivyo wanaweza akawa sawa wale ambao wenye kujua na wale ambao hawajui? Hakika si vinginevyo wenye kukumbuka wale ambao wenye akili. Allah subhanahu wa ta'ala ametofautisha baina wale ambao wenye maarifa katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala na wale ambao hawana maarifa. Na ndio maana al-Imam Sa'di rahimahullahu ta'ala akasema, ay ya'rifuna rabbahum wa ya'rifuna dinahu wa ya'rifuna dinahu aljazai. Akasema al-Imam Sa'di, maana yake wale ambao wanamtambua Mola wao na wanaitambua dini yake na wanaitambua dini yake ya malipo. Walladhina la ya'rifuna shay'an min dhalik, na wale ambao watakuwa hawajui chochote katika hicho, anasema la yastawi haula wala haula, hawawezi wakawa sawa watu hawa na hawa. Kama la yastawi al-lailu wan-nahar, kama vile ambavyo hauwezi ukawa sawa usiku na mchana. Wadhiyau wadhalam, na mwangaza na giza, walmau wan-nar, na maji na moto. Kwa hiyo ndugu zanguni Waislamu, katika maneno mafupi ambayo nayasema baada ya muhadhara huu wa mashekhe zetu hawa bora, nasema ana alaina an nahtama bililm, ni wajibu wetu kuutilia umuhimu elimu ya kisheria, wala tusitafute badali kwa yale ambayo yatatufanya kututoa katika barabara ya kutafuta elimu ya kisheria, kwa sababu ukiangalia maneno ya mashekhe zetu hayapatikani natija yake isipokuwa kwa kusoma elimu ya kisheria. Jazakumullahu khairan wa sallallahu wasallam ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, walhamdulillahi rabbil alamin.